Vijana wavuvi walivyotendewa isipokuwa haki. Wananunua nyavu madukani, zinakuja kuchomwa moto. Nyavu ni halali kuuzwa, halafu inakuwaje nyavu hizo ambazo zinaenda kuvua aina fulani ya dagaa zikawa haramu kutumiwa? Kwa nini ziliruhusiwa kuuzwa halafu zikawa haramu kuzitumia nyavu hizo? Ni wazi kabisa hakuna haki inayotendeka. Na ndugu zangu wa Kilwa, bahari hii ina utajiri mkubwa, lakini bado utajiri wa bahari hii haujatumiwa ipasavyo. Bado zana zetu ni zana hafifu. Tunahitaji wizara inayoshughulikia masuala ya uvuvi iwatazame wavuvi wa Kilwa, iboreshe zana za wavuvi wa Kilwa. Lakini vile vile pana teknolojia zinabadilika. Kuna teknolojia ya kuweza sio tu kuvua samaki baharini, lakini vile vile kuweza kufanya ufugaji wa samaki baharini. Tunaomba kura zenu tuweze kufanya jitihada ya kupenyeza hii teknolojia ya ufugaji wa samaki baharini. Samaki hawa hawa wanaopatikana baharini, pana taratibu za kuweza kuwafuga na kupata samaki wengi zaidi. Kwa Kiingereza inaitwa cage fishing. Kwa hiyo tunahitaji mkitupa fursa hiyo tuweze kupenyeza teknolojia mpya za uvuvi wa samaki, lakini vile vile tuweze kuboresha zana za kuvulia samaki. Tuna bahari kubwa, haiwezekani idadi ya samaki tunawapata, uzito wa samaki tunawapata kutoka ziwa Victoria ukawa mkubwa kuliko samaki wanaopatikana kwenye bahari, wakati bahari ni kubwa zaidi. Hiyo inaonyesha wazi kabisa bado hatujaboresha teknolojia yetu ya kuweza kuvua samaki. Wavuvi wetu bado hawajawezeshwa kuweza kuboresha taratibu zao za kuvua samaki. Shughuli za serikali imekuwa zaidi kuwanyanyasa wavuvi, kuwachomea nyavu kuliko kuboresha zana zao za uvuvi. Ndugu zangu, tunaomba kura zenu tuweze kuifanya serikali kuu iboreshe zana za uvuvi wa ndugu zetu wa Kilwa Kivinje. Vile vile Kilwa hii ina rasilimali kubwa,